Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi nchini Tanzania ni mchezo wa kimataifa ambao utavikutanisha vilabu ambavyo vinatafuta nafasi ya kwenda kucheza hatua ya pili ya mzunguko wa mtoano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo hatua ya awali tuweza kushuhudia klabu ya soka ya Yanga iliweza kumenyana na River United kutokea nchini Nigeria, na matokeo Yanga Sports Club waliweza kupoteza kwa mchezo mmoja, waliweza kupoteza kwa bao 1-0 dhidi ya River United. Ifahamike kikosi cha Yanga siku ya leo kinaondoka nchini Tanzania majira ya saa 1 usiku na kinatarajia kufika kule katika nchi ya Nigeria majira ya saa 5 usiku. Tunaona kwa upande mwingine kikosi hicho kitaondoka kikiwa na wachezaji 22 pamoja na benchi la ufundi na kitaondoka na ndege private kutoka katika shirika la ndege nchini Tanzania ATCL, ambapo wataondoka na ndege ya Air Tanzania ikiwa imekodishwa private kwa ajili ya kikosi hiko kwenda kule kujiandaa na mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya River United, na mchezo huo utachezeka siku ya Jumapili tarehe 19 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Kuna taarifa si nzuri hususan kwa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Ukiangalia wanakwenda kucheza na timu ambayo ilipata ushindi hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezo huu utakuwa ni mgumu sana kwa sababu Yanga wanahitaji kupata goli 2 ili waweze kufuzu hatua ile ya mchuano ya pili inayofuatia. Ifahamike kuelekea katika mchezo huu Yanga Sports Club itawakosa nyota 6 ambao nyota hao ni muhimu na tegemeo ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kabla tujaendelea mbele, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga itapindua meza kibabe kule nchini Nigeria, hebu gonga like hapo kisha tuambie itashinda bao ngapi siku ya leo. Tunataka tujue washabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga na wale wanaoamini kwamba Yanga itashinda, basi gonga like hapo chini kisha tuambie Yanga itashinda bao ngapi kama kweli unaamini klabu ya soka Yanga itaibuka na ushindi mbele ya River United. Fahamu Yanga Sports Club itawakosa mastaa 6 ambapo mastaa huenda wangekuwepo basi wangeongeza nguvu, kwa sababu ukiangalia kati ya mastaa kuna ambao tayari wameshatajwa sehemu ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kuelekea katika mchezo huu wa marudiano wa kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya River United, Yanga Sports Club itawakosa nyota 6. Tutakwambia sababu za Yanga kuwakosa nyota hawa. Nyota wa kwanza ni Balama Mapinduzi. Balama Mapinduzi ni mchezaji ambaye ni majeruhi. Ukiangalia kwa namna moja nyingine, msimu uliopita hakucheza kabisa kutokana na swala la kuwa majeruhi, na tayari amesharejea katika ubora wake, lakini mdogo mdogo anaanza kuingia katika mfumo wa kocha Mohamed Nasir Nidal Nabi, na kupitia kwa afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga bwana Haji Sunday Manara ameweza kuthibitisha Balama Mapinduzi hatakuwepo sehemu ya msafara wa kikosi cha Yanga Sports Club. Watamkosa Yasin Mustafa, huyu ni fullback namba 3 ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, naye ni majeruhi, kwa hiyo hataweza kusafiri na kikosi cha Yanga Sports Club. Yanga watamkosa David Bryson, huyu ni mchezaji mpya aliyesajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club akitokea KMC. David Bryson mpaka sasa tunavyoongea hajabahatika kucheza mchezo wowote akiwa na kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo naye hatakuwepo sehemu ya kikosi cha Yanga ambacho kitasafiri kuelekea nchini Nigeria. Yanga watawakosa wachezaji watatu kutokana na swala za ITC zao kuchelewa kuuploadiwa katika shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA. Kwa hiyo hawana kibali cha kucheza mashindano haya katika hizi hatua za awali. Kama Yanga wakifanikiwa kusonga hatua ya makundi, basi wachezaji hawa wataweza kuonekana huko mbeleni katika hatua ya makundi. Na wachezaji hawa ni Fiston Mayele, hatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga Sports Club. Khalid Aucho hatoweza kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga Sports Club kutokana na kukosa ITC itakayomwezesha kucheza mashindano hayo. Lakini Juma Shabani aliyesajiliwa kutokea AS Vita naye ataukosa mchezo wa Yanga wa marudiano dhidi ya River United. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji sita, tukianza Balama Mapinduzi, Yasin Mustafa, David Bryson, hawa ni majeruhi. Lakini wachezaji waliokosa ITC kwa ajili ya kucheza mashindano haya ni Fiston Mayele aliyesajiliwa kutoka AS Vita, Khalid Aucho aliyesajiliwa kutoka Al Masry ya nchini Misri akiwa ni raia wa Uganda, Juma Shabani raia wa Kongo aliyesajiliwa akitokea katika nchi ya Kongo katika klabu ya AS Vita. Hao ndio wachezaji ambao watakosa mchezo wa marudiano wa Yanga dhidi ya River United. Kwa haraka haraka ukiangalia wachezaji hao hata mchezo ya kwanza hawakucheza. Kwa hiyo Yanga watakwenda na kikosi ambacho walikitumia mara ya kwanza, ambapo kikosi hiko kiliweza kuchapwa bao 1 dhidi ya River United. Lakini kupitia afisa habari wanasema no return, no retreat no surrender, wakimaanisha kwamba sasa hivi hamna kukipia wala kuogopa, cha msingi tu wanakwenda kutafuta ushindi mbele ya River United. Ndosha maoni yako, kukosekana kwa wachezaji hao sita, je, itapelekea Yanga kupata matokeo mabovu? Dondosha maoni.